Siku moja baada ya serikali ya Tanzania kutoa ufafanuzi juu ya madai ya mpaka wake na Zambia kufungwa na kusema kwamba Zambia imeweka tu vizuizi kwa muda, tunaelekea mpakani mwa nchi hizo mbili ili kufahamu hali ikoje kwa wakazi wanaotegemea shughuli za nchi zote mbili. Nimezungumza na Hosea Kibwana, mkazi wa Tunduma, na kwanza ananieleza hali ilivyo.
Kiukweli sisi tangu Jumatatu shughuli zetu zote zilikuwa zimefungwa, na kwa bahati nzuri sana sisi ambao wakazi wa mji wa Tunduma asilimia kubwa tunafanyia kazi zetu upande wa Zambia. Kwa hiyo Wazambia walituambia tuondoke na tukawa tumeondoka. Walifunga maduka yao yote pamoja na kuambia Wazambia wabaki nyumbani. Lakini kama haitoshi, pia mpaka wetu hapa wa Tunduma na Zambia nao ulikuwa umefungwa kabisa, kwa maana ya kwamba magari yalikuwa hayawezi kuvuka kwenda upande wa Zambia wala ya upande wa Zambia kuja upande wa Tanzania.
Umekuwa ukivuka mpaka kati ya Tanzania na Zambia. Je, mamlaka za upande wa Tanzania ziliwapa maelezo yoyote kuhusiana na vizuizi hivyo?
Ndiyo, alikuja mkuu wa mkoa maeneo haya ambayo ni ya mpakani kabisa na Zambia. Alikuja mkuu wa mkoa akatueleza kwamba tusivuke upande wa Zambia kwa sababu wao wa Zambia wamefunga mpaka wao, na kwamba sisi tuendelee kubaki upande wa Tanzania na tuendelee na kazi. Alituambia chapeni kazi kwa sababu wao wamezuia kwao, lakini sisi huku tuendelee. Kwa hiyo, na kwa kweli kulikuwa kuna hali mbaya sana, na wao walikuwa wameshaweka maeneo yote ya mpakani. Huu mpaka wa Tanzania na Zambia ni majirani sana, waliweka askari wengi kweli kweli kuzuia kwamba Watanzania wasivuke, lakini pia na Wazambia wasitoke ndani, waliambiwa wabaki ndani.
Kwa hivi sasa wewe upo hapo mpakani, kuna shughuli zozote zinazoendelea na ni shughuli za aina gani?
Leo serikali ya Zambia iliwaruhusu wananchi wake waweze kupata mahitaji, kwa sababu kulikuwa kuna tetesi hapo katikati ya kwamba wananchi wa Zambia walikuwa wanalalamika kwamba wamewashitukiza kuwafungia, yani hiyo lockdown ambayo walikuwa wameitangaza walikuwa wamewashitukiza. Kwa hivyo wakawa hawana mahitaji kwa maana ya chakula na mambo mengine, na kulikuwa kuna tetesi ya kwamba wao pia wanaweza kuandamana kuishinikiza serikali yao iwaruhusu waweze kutoka nje. Lakini leo tunashukuru kwa maana ya kwamba hao wenzetu wa upande wa Zambia wamewaruhusu kwa maana ya masaa ya 12 wa Zambia waweze kununua chakula, na ni maduka tu ya chakula ndio ambayo yameruhusiwa kufungua kwa maana ya siku hii ya leo.
Nyinyi kama wakazi wa hapo mpakani ambao shughuli zenu zinategemea nchi zote mbili, mna wasiwasi kiasi gani juu ya maambukizi ya virusi vya korona?
Kwa kweli hofu ipo kwa maana ya kwamba ugonjwa huu tangu umeripotiwa tumekuwa tukishuhudia mataifa ya nje namna ambavyo watu wanakufa. Kwa hiyo hofu ipo, na tulikuwa tumeshapewa tahadhari na serikali yetu kupitia Wizara ya Afya ya kwamba tuendelee kunawa mikono na kuvaa barakoa. Kwa hiyo tunaendelea na hilo zoezi. Kwa kweli hofu ipo, na kwa kweli tunazidi tu kumwomba Mungu atuepushe na hili janga.
Naam, lakini kwa upande mwingine nimezungumza na Johnson Nkumbo Senkamba, mkazi wa Nakonde, upande wa pili wa Zambia, naye anaeleza hali ilivyo kwa upande wao.
Hapa ndio leo nataka tuangalie, si wameshaturuhusu kununua vyakula kwa siku ya leo na kesho. Kwa hiyo kesho kutwa ndio tena watasema tena watafunga, lakini haijaeleweka vizuri kipindi ambao watafunga, namna itapoteza labda sijui siku ngapi au wiki ngapi, hatujaelewa vizuri.
Kwa kipindi chote ambacho mpaka ulikuwa umefungwa kuanzia siku ya Jumatatu, namna gani nyinyi mliweza kuathirika na shughuli zenu ambazo mnazitegemea kila siku?
Dada, ilikuwa ngumu, najua wakifunga mpaka mambo yote yanaharibika, namna kwenye biashara huku Watanzania mida mingine wananunua sukari kutoka Zambia, na sisi kuna vitu vingine ambao tunanunua kutoka Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa shida.
Huyo ni mkazi wa Nakonde upande wa pili wa Zambia kama alivyozungumza nami.